Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwaomba na kuwahamasisha wananchi wote kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa vile ana dhamira njema na maono makubwa ya kuijenga Tanzania yenye maendeleo na neema zaidi. Hili linadhihirisha kwa namna ambavyo anavyoendeleza na kuimarisha diplomasia ya kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Ameendeleza kwa kasi miradi na miundombinu ya kimkakati kama vile reli ya SGR, reli ya kisasa, uimarishaji wa shirika la ndege, bwawa la uzalishaji wa umeme Stiegler's Gorge, ujenzi wa meli katika maziwa makuu na bahari ya Hindi, pamoja na kuimarisha huduma za msingi za kijamii kama vile afya, maji safi na salama, elimu, pamoja na kuimarisha huduma za miundombinu ya barabara. Ndugu zangu wanahabari, wote mtakuwa mashahidi tarehe 10 Oktoba 2021 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya uzinduzi kubwa ya kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 ambayo takriban inagharimu trilioni 1.3 ikiwa ni msaada na mkopo wa masharti nafuu kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF. Chama cha Mapinduzi kinampongeza Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake kupitia serikali anayoiongoza kwa kufanikisha majadiliano haya na hatimaye nchi yetu imeweza kunufaika na msaada huo ambao kwa maono na mtazamo wa Mheshimiwa Rais ameweza kuigusa jamii kwa njia moja ama nyingine. Wote mnafahamu kwamba tokea mapambano ya Uviko 19 yameanza ndani ya taifa letu, kwa mara ya kwanza nchi yetu imeshuhudia mageuzi makubwa ya kimapambano ambayo kwa njia moja ama nyingine yanakwenda kuwagusa wananchi wakati wakijikinga na Uviko 19, lakini wakati huo huo wanakuwa na faraja ya kufunguka kwa milango ya maendeleo katika maeneo yao.